Akajijengea umaarufu na vile vile uhalali mkubwa sana upande wa Zanzibar, pamoja na uteuzi uliofanyika katika baraza la mawaziri, ikiwa atasaidia kutatua tatizo la kisiasa lililoko Zanzibar. Hilo akilikamilisha, hilo akilisaidia, kwa sababu uchaguzi umefanyika Zanzibar wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umefanyika wa wabunge, umefanyika wa wawakilishi, umefanyika wa rais wa Zanzibar, umefanyika wa madiwani wa Zanzibar. Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umekubalika, wa wabunge umekubalika, lakini wa rais wa Zanzibar, wa mawakilishi, wa madiwani wa Zanzibar unaonekana una utata.
Na baraza la wawakilishi, madiwani.
Sasa inakuwa inaleta sintofahamu. Na yeye amezungumzia kwamba uchaguzi umekwisha, tufanye kazi, lakini uchaguzi wa Zanzibar unaonekana bado haujaisha. Sasa yeye akitumia nafasi yake kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaweza kuwakutanisha ama akaweza kusaidia kupata ufumbuzi wa kisiasa Zanzibar, hilo linaweza kusaidia sana, hata hili ambalo linaweza kuonekana kwamba pana kasoro kasoro hapa likawa dogo ukilinganisha na hili, ikiwa kama anaweza akatumia nafasi yake kuweza kulitatua, halafu tukaweza kupata mifumo ya kudumu kuhusu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mfumo gani ambao unakubalika, iwe ndio legacy, pamoja na kushughulikia haya matatizo ya maendeleo ya uchumi na maendeleo ya jamii.
Profesa Mkumbo, mchango wako ni upi kwenye?
Mimi niseme hivi, nitakuwa tu moja kwa moja, sitachenga hivi. Rais Magufuli akisaidia chama chake na isaidie nchi kukomesha ujanja ujanja wa CCM. Nadhani mnajua jana ujuzi katika mtindo huo wa ujanja ujanja CCM wameleta wabunge kutoka Zanzibar kuja kupiga kura za madiwani Ilala. Si profesa kama unalijua hili? Wameleta pale Ilala wamezidiwa idadi ya madiwani na Ukawa.
Ndio.
Ukawa ndo wanaongoza, lakini wanataka kulazimisha kupata umea. Wakaenda kuimport wabunge wa viti maalum kutoka Zanzibar ili waje kupiga kura hapa. Hiyo ni ujanja ujanja tu wa kisiasa.
Na kwamba wanaishi Dar es Salaam.
Sio hata mgogoro kabisa. Hata mgogoro wa Zanzibar ni ujanja ujanja wa kisiasa.
Ndio.
Kila mara CCM ikizidiwa inafanya ujanja ujanja. Sasa picha ambayo anatupa Rais Magufuli ni kwamba yeye anataka kuwa tofauti, na sisi tunaamini kwamba anataka kuwa tofauti, na utofauti wenyewe anataka kuwa makini, anataka kuwa serious, kukomesha ujanja. Hizi anazoona watu wanakwepa rushwa, hawataki kulipa kodi, wanaendekeza ufisadi, wanaendekeza rushwa. Una msingi wake. Msingi wake ni shortcut katika maisha, ujanja ujanja katika siasa. Ni ujanja ujanja ambao umelelewa na Chama cha Mapinduzi. Lazima tukiri. Sasa akomeshe hii ujanja ujanja huyu, yani nchi ipo katika mfumo wa vyama vingi vya siasa, hatutarudi nyuma, hilo haliwezekani tena. Sasa ni kuliimarisha tu na kulifanya vizuri. Na Watanzania ukisikiza maoni haya, Watanzania wanataka mambo yao yawe solved. Akifanya kazi yake Magufuli hahitaji ujanja ujanja wote, atachaguliwa tena vibaya sana mwaka 2020. Hana sababu ya kufanya ujanja ujanja wote zaidi ya kuchapa kazi alichoahidi, afanye kazi yake, wananchi wapate maendeleo. Na ukisikiza Tabora watu mpaka Zanzibar tumeona maoni yao, wanataka nini? Sasa akomeshe ujanja ujanja huu. Chama cha Mapinduzi kikishindwa kikubali kushindwa, hakuna namna, kwa sababu Zanzibar mgogoro uliopo, hamna mgogoro pale. Mgogoro uliopo ni kwamba kuna mtu ameshindwa, hataki kukubali kushindwa, hakuna zaidi ya pale, sio? Kwa hiyo tufike mahala tuwaamini wananchi wa Zanzibar kwamba wana akili, wanaweza wakaamua kuchagua kiongozi anayemtaka, ili atakayeshindwa akubali. Sio, we have to trust people, otherwise hakuna sababu ya demokrasia. Kwa mimi wito wangu kwa Rais Magufuli ni kwamba hata kabla hajawa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ana nguvu ya kutosha, atumie nguvu zake sasa hivi, atumie nguvu yake ya kupendwa kisiasa, kwa sababu sasa hivi anapendwa kisiasa. Aitumie hiyo nafasi kuyamaliza haya mambo. Kuna kipindi hizi nguvu zitaisha.
Naam.
Nguvu zitaisha. Sasa kipindi hiki akitumie, anaweza akasolve tatizo mgogoro wa Zanzibar haraka ukaisha, ili nchi isonge mbele. Asipofanya kutatua mgogoro wa Zanzibar itamletea matatizo sana kwenye, atatumia muda mwingi kufikia Zanzibar na kutatua mgogoro wa Zanzibar badala kufanya kazi ya maendeleo. Mimi nadhani atusaidie.
Lakini tangu ameingia madarakani ameapishwa kushika wadhifa wake, ni mara ngapi ameweza kulisemea hili la Zanzibar na hatua ambazo anaweza akachukua? Labda hiyo ni kitu kingine ambacho pia kimekuwa ni kama ombwe hivi, kuna hiyo hali ya ukimya juu ya Mambo ambayo yanaendelea Zanzibar, na tumekuwa tukisikia kwamba Dr. Shein anakutana na Maalim Seif na baadhi ya viongozi akiwemo Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi, halikadhalika pia Karume ambaye rais mstaafu pia wa Zanzibar, lakini hatujaona hiyo jitihada nyingine. Labda hiyo nayo inawezekana ikawa ni sababu nyingine.
Ni kweli Wazanzibari wamekuwa wanakutana na viongozi, lakini jambo la msingi kama dokta alivyozungumza hapa liko wazi. Na hapa kwa kweli inakuwa kwa kiasi fulani inakuwa ni aibu kwa upande wetu kama nchi. Uchaguzi umefanyika, na kwa bahati uchaguzi uliofanyika umefanyika wa rais wa Jamhuri ya Muungano na wa wabunge katika mazingira yale yale uliofanyika uchaguzi wa rais wa Zanzibar na wawakilishi. Kwa hiyo na matokeo yametoka, kura zimehesabiwa kwenye vituo, zimejumlishwa kwenye majimbo, na wasimamizi wapo na mawakala wa vyama wapo. Yote haya yanajulikana. Hivi sasa kukataa kuyatangaza matokeo ya Zanzibar ni katika hali ya kuweza kuonesha kuwa kwamba Chama cha Mapinduzi hakina nia thabiti ya kukubali demokrasia, kwamba chama kingine kikishinda tuweze kukubali matokeo hayo. Sasa Rais Magufuli kwa nguvu hizo za kisiasa alizonazo kuweza kuwapa imani Watanzania wote kwa ujumla, yeye ni mtu ambaye anaamini katika demokrasia, akiweza kutumia ofisi yake, kuweza kutumia ushawishi wake, lililo la haki likatendeka. Na yeye ana kauli yake anairudia mara kwa mara, msema kweli ni mpenzi wa Mungu.
Mpenzi wa Mungu.
Aitumie hiyo kauli kwamba mimi si mnafiki, msema kweli ni mpenzi wa Mungu, aitumie katika kuweza kuleta na usuluhisho ambalo litajenga misingi mizuri ya demokrasia, na hili ndio litazidi tena kumuimarisha yeye, kumuimarisha na hata wale Wazanzibari ambao wana utaifa wataona kwamba kumbe ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiyo ambayo imetuwezesha kutuletea amani ya kisiasa mahali ambapo sisi tulikuwa tumekwama katika siasa zetu. Ni nafasi, fursa muhimu sana, na tukiipoteza tukaingia katika mgogoro wa kisiasa, hizi ajenda nyingine za kujenga uchumi, za kujenga barabara zinaweza zikakwama kwa sababu ya hali mbaya ya kisiasa inayoweza kutoka Zanzibar. Na ikitokea Zanzibar, itakuwepo Dar es Salaam, itakuwepo Tanga. Tusifike huko na hatutaki kufika huko. Na hili aweze kuwa makini, atumie nguvu zake za kisiasa kuweza kutuletea suluhisho mwafaka.
Profesa Mkumbo, swala Zanzibar limekuwa likionekana ni swala tete, na mara nyingi sana limekuwa watu wakiliacha namna hivyo hivyo lilivyo, linafunikwa funikwa na kwenda. Lakini profesa anasema kwamba iwapo mambo hayatokaa vizuri Zanzibar, juhudi, harakati na mambo yote ambayo tumeona Dr. Magufuli ambayo ameanza nayo kwa nguvu hiyo yataparaganyika.
Yatakwama. Ya. Nadhani pia mimi kwa maoni yangu nadhani amefanya vizuri kukaa pembeni kidogo, kwa sababu yeye atakapoingia, akishaingia yeye, ukishaingia hamna namna kutoka, inabidi akiingia na uishe. Lakini tunafahamu kwamba kwenye Chama cha Mapinduzi na hata wa CUF Zanzibar walikuwa wamekubaliana kwamba jukumu ameachiwa viongozi wa staff wa Zanzibar na Mzee Mwinyi. Wanazungumza. Kwa hiyo kuna pande mbili, kuna tatu, kuna CUF, kuna CCM na kuna viongozi wa staff wanalishughulikia. Nadhani kwa busara zao tunaamini kwamba tutafika mahala pazuri. Na mimi nimekuwa nikiwa challenge wenzangu wa CUF ambao wamesema kwamba matokeo yatolewe, kwa sababu kuna hoja mbili tu hapa, matokeo yatolewe ambao na mimi napenda angetolewa kama yapo, ama uchaguzi urudiwe. Wasiwasi wangu ni kwamba sasa hivi hizo kura nani anazo, ziko wapi, zimetunzwaje, tunaaminije usalama wake? Kwa hiyo nadhani kwa upande wa CUF pia ni muhimu wawe open to the other worst option. Worst option ni kwamba tunakwenda tena kwenye uchaguzi. Mimi naamini kwamba wakifanya kazi vizuri, kama walishinda CUF, hatujui kama walishinda watashinda tena. Kwa hiyo natoa challenge, natoa changamoto kwa upande wa Chama cha Wananchi CUF, kwamba mimi na hoja yao ya msingi ambayo na mimi ni hoja yangu kwamba Ule uchaguzi ulifanyika vizuri, ulisifiwa na kila mtu, na inawezekana hata matokeo yalishahesabiwa labda yapo au hayakukamilika. Sasa sijui nani kayatunza, yametunzwa wapi? Wasiwasi wangu wakitoka sasa, tukilazimisha matokeo yatoke, halafu wakatoka wakamtangaza Shein ndio mshindi, nakuaje hapo? Kwa hiyo mambo haya hizi, na hope kwenye discussion ambazo wanajadili yote yanajitokeza ili pande zote mbili ziwe open to the other option. Na, lakini kama uchaguzi unarudiwa, nadhani kwamba ile tume ya uchaguzi ya Zanzibar itakuwa imepoteza sifa za kusimamia uchaguzi, na kuna haja ya kukubaliana chombo gani kisimamie ambacho kitaweza kuaminiwa hasa na pande zote ambazo zipo katika zinazoshiriki uchaguzi huu. Mimi naona hiyo ndo maoni yangu kuhusu kwa nini Rais Magufuli hajaingia, lakini at the end of the day yeye ndo amiri jeshi mkuu na jukumu la usalama na ulinzi wa nchi lipo mikononi mwake. Hana namna ya kulikwepa, lazima atafika mara ataingia.
Kisha
Naam, kwa bahati hili liko wazi, maana mimi nimelifuatilia kwa karibu, kwa sababu uchaguzi kama huku uchaguzi unahesabiwa kwenye kura, kura zinahesabiwa kwenye kituo cha kupigia kura na matokeo yanatangazwa kwenye kituo.
kupigia kura
Kwa hiyo matokeo kwenye kila kituo yanajulikana na mawakala wanapewa nakala ya matokeo, yanaenda kujumlishwa kwenye jimbo. Kwenye jimbo pia mawakala wa vyama wanapewa matokeo ya kwenye jimbo. Kazi iliyobakia ilikuwa ni ya kukusanya, kuhakiki na kujumlisha kwenye tume. Tume ilihakiki na kutangaza katika kura za rais wa Zanzibar majimbo 31. Majimbo 9 wameshamaliza kuhakiki, ilibakia kutangaza, mwenyekiti akaingia mitini hakuonekana. Majimbo 14 ndiyo yaliyobakia kuhakiki. Kuhesabiwa yameshahesabiwa, wawakilishi wameshatangazwa na kupewa vyeti na wasimamizi wa uchaguzi.
Vyeti vya ushindi.
Kwa hiyo wawakilishi wote wameshapewa vyeti, wanajulikana.
wameshajulikana,
Kwa hiyo hamna swala la kusema maboksi yako wapi na hivi, kwa sababu mambo yote yako wazi. Kwa hiyo swala lilobakia ambalo wala halichukui nusu siku kumaliza ilikuwa kukamilisha kuhakiki majimbo 14 na kujumlisha na kutangaza matokeo.
Kwa hakika yale majimbo 14. Nani anaye haki ya majimbo 14?
Sasa ilikuwa na hakiki ni tume ya uchaguzi, na tume uzuri ni kwamba alienda kutangaza, ametangaza kinyume cha sheria, na alikuwa peke yake na alikuwa hajazungumza na wajumbe wengine. Bahati mbaya sana, makamu mwenyekiti alikamatwa na vyombo vya dola akapelekwa polisi, aliokuwa anaendelea na kazi ya kuhakiki. Kwa hiyo una tume, una makamu mwenyekiti, tume hiyo hiyo na makamu mwenyekiti, na mwenyekiti wake anaweza akajiondoa, wakaweza kukamilisha kazi ya kuhakiki haya majimbo mengine 14 na kuweza kutangaza. Sasa inapokuja ukisema kwenda kwenye uchaguzi, mwenyekiti hawezi akaachishwa mpaka tume ya majaji iweze kuwafanyia uchunguzi. Kwa hiyo anaweza akajiuzulu, akaambia ajiuzulu. Lakini hawa wengine ambao wanasema hawana makosa wajiuzulu kwa sababu gani? Na huwezi kuwafukuza. Kwa hiyo una tatizo, na ukisema kwamba secretariat ndio imeharibu uchaguzi, sasa secretariat pia haiwezi ikasimamia uchaguzi mpya, utabidi uunde secretariat mpya. Katiba ya Zanzibar inasema rais atakuwa rais kwa muda wa miaka 5. Lile swala la kusema mpaka rais mwingine aapishwe ili tu paweze kuwa na transition. Sasa hiyo ndio inatumika kwamba mtu alikuwa rais anaendelea kuwa rais.
Anaendelea.
Kwa hiyo hili linaweza likatatuliwa kwa urahisi ikiwa ile utashi wa kisiasa kwamba tuko katika mfumo wa vyama vingi, tunaingia kwamba tuheshimu matokeo ya uchaguzi. Lakini tukiona ule msimamo wa kwamba hatuwezi kubadilisha serikali kwa vikaratasi vya kura, basi hapo inakuwa kazi kubwa.
Haina maana.
Kwa hiyo rais anaweza akajijengea umaarufu akiweza hili akalisuluhisha. Na kweli kama alivyozungumza Profesa Mkumbo hapa kwamba kule kukaa kwake kimya kunaweza kutoa nafasi nzuri zaidi ya kuweza sasa akilingilia aweze kulifumbua hili na tuweze kupiga hatua, kwamba uchaguzi, kila mwaka uchaguzi una matatizo, kila mwaka uchaguzi una matatizo, tuweze kusonga. Na bahati pana serikali ya umoja wa kitaifa na kura za Wazanzibari wamegawa karibuni sawa, wawakilishi 27 CUF, 27 CCM.
Sisi
Kwa hiyo utakuwa na serikali ya umoja wa kitaifa yenye mawaziri sawa kutoka CUF na kutoka CCM. Itakayobadilika tu nani atakayekuwa rais.
Ni rais kwamba mmoja anakuwa makamu, mwingine anakuwa
kwa mazonge haya ambayo yameshuhudiwa na mengine ambayo Profesa ametuelezea kwa kina, sababu amekuwa akiyajua haya ambayo yanaendelea huko Zanzibar. Kisheria, baada ya uchaguzi kufutwa ama ikitokea matatizo ndani ya uchaguzi, ni baada ya siku 90 ama ndani ya siku 90 uchaguzi huo unapaswa kuitishwa. Kwa kipindi hiki ambacho kimesalia, yafaa Wazanzibari kurejea tena kwenye sanduku la kura?
Haya mambo hapo alipofika, kila kitu lazima kianze kisiasa kabla ya kisheria. Ndio maana haya mazungumzo inabidi yaendelee na yakamilike. Ukishaweka vizuri kisiasa, sheria inatekeleza tu nani ya kisiasa. Kwa mimi binafsi sio mtu wa kwanza, na inapotoka katika mgogoro kama huu, tuanze kwanza kisiasa, tuyasawazishe, alafu itakuja na nafikiri tuweke msisitizo kwamba viongozi wetu wawe na nia ya kweli ya kulimaliza hili, wala sio kulitatua, kulimaliza.
Naam.
Alijaingia kwenye ngazi ya mgogoro, na Wazanzibari wamekuwa wavumilivu sana. Na tuwaombe waendelee kuwa wavumilivu, wastahimilivu, ili na Maalim Seif ambaye kwa kweli amejitahidi sana kuonyesha uongozi katika hili jambo. Ametulia, amekuwa makini, amekuwa mtulivu sana yule mzee. Kwa hiyo nadhani likamilike kisiasa, alafu kisheria itakuwa rahisi tu, haitakuwa ngumu. Yeah.
Na tukiwa tumesalia na takriban kama dakika 10 kabla hatujaondoka hapa, tumeiangalia muundo wa serikali ikiwa na maana kwa baraza la mawaziri la rais mwenyewe. Tumeangalia kugusia hali ambavyo ilivyo visiwani Zanzibar, lakini sasa tutazame sasa tunakwenda katika mwelekeo upi, kwa sababu kila mmoja amekuwa akizungumza kulingana na utendaji tu wa rais na namna ambavyo pia waziri mkuu wake alivyokuja akaiga utendaji huo. Ndio utendaji mpya ambao Tanzania tutakuwa nao katika miaka hii 5, ama itabakia ni kwamba jina linalotajwa ni moja au mawili, kwamba Dr. John Pombe Magufuli, Majaliwa Kassim Majaliwa? Tuanze na
Itabadilika. Hiyo kama nilivyosema mwanzo, duniani kote presidential system, yani mifumo ya kirais ndio ilivyo. Rais anakuwa ni jina kubwa. Ukienda Marekani, Barack Obama ndio jina kubwa sasa hivi Marekani. Ndo mifumo ya system za urais zilivyo. Ukienda Uingereza, David Cameron jina kubwa, lakini sio kubwa sana, kwa sababu kule mfumo wao ni mfumo wa kibunge.
Malkia.
Lakini mifumo ya kiraisi kwa kweli rais ni jina kubwa. Ndio maana mtakuwa mwe makini, mpatie all the time, hakikisha mnapata rais makini. Mkipata rais wa ovyo, mna hali mbaya kwa miaka yote atakapokuwa Marekani, kwa sababu ndio taswira yenu nyie. Kwa hiyo hii kinachotokea kwenye Magufuli hakishangazi. Lakini pili, yeye mwenyewe staili yake Magufuli hata kabla hajawa rais ndio ilivyokuwa. Alipokuwa Wizara ya Elimu, no, Wizara ya Ujenzi, sidhani kama ulikuwa unamsikia mtu mwingine. Alikuwa waziri, alikuwa yeye mwenyewe, alikuwa hata akienda bungeni akijibu maswali wa bunge hata hawana maswali ya kumuuliza, kama unakumbuka. Bajeti zake zilikuwa zinapita kirahisi sana kutokana na ile utendaji wake. Lakini sasa kwa kipindi hiki ambapo alikuwa hamna baraza la mawaziri, ilibidi yeye aonekane. Lakini sasa hivi baada ya kuteuliwa baraza la mawaziri, hutamsikia akikimbia kimbia bandarini. Kutakuwa na waziri wake, yeye atakimbizana na waziri wake. Kwa hiyo sasa tutaanza kuwasikia mawaziri. Kama ni elimu, tutamsikia waziri wa elimu. Kwa hiyo sasa itaanza kupungua ile jina. Lakini nirudie tena, katika mifumo ya kiraisi ni vigumu sana kukwepa jina la rais. Na mwisho, nchi zetu za Afrika bado zinaendesha kwa kiasi kikubwa na watu na hatujatengeneza mifumo. Ndio maana Barack Obama katika hotuba yake moja Ghana alisema kwamba Afrika haihitaji watu strong, watu wakubwa.
Inahitaji mifumo.
Inahitaji taasisi imara. Sio watu imara, inahitaji taasisi imara. Sisi bahati mbaya watu bado wana nguvu sana. Hata sisi tunapofanya kazi katika taasisi huko, makamu mkuu wa chuo ana nguvu kweli kweli katika chuo kikuu, anaweza akafanya mambo mengi mpaka ukashangaa. Bado tupo katika kujenga taasisi kama alivyosema profesa. Kazi kubwa alionayo Magufuli ambao alianza Mkapa na katikati kapotea ni kujenga taasisi. Kujenga taasisi.
Taasisi ziwe na nguvu ili mfumo ufanye kazi kiasi kwamba usitegemee majina ya watu katika kuendesha nchi.
Profesa Lipumba, nawe unatazamaje hilo kwamba tutaendelea kusalia na majina mawili ama sasa tutaona mawaziri wetu wanachangamka na kutenda ile kauli ya kusema na kutenda?
Naam. Kwanza inabidi serikali ijue ina tatizo la msingi la bajeti, kwamba bajeti iliyopitishwa 2015 2016 haitekelezeki. Kwa hiyo inahitaji na mambo ambayo Rais Magufuli ameyapa kipaumbele, kwa mfano swala la elimu bure, na anaposema elimu bure anataka iwe elimu bure, sio elimu bure unasema, alafu kuna michango huku michango kule. Sasa yote haya yanahitaji kwamba Wizara ya Elimu na TAMISEMI iweze kupewa fedha za kutosha. Kuna swala zima la kuweza kuandaa bajeti upya, kwamba wanapoenda katika bunge la Januari waende na marekebisho na hizi hatua walizozichukua za kuweza kuongeza mapato ya kuweza kukusanya kodi ziweze kutathminiwa na kuona kwamba tunaweza kuwa na fedha kiasi gani kusudi pawe na bajeti inayotekelezeka. Lakini muhimu katika swala zima la hii miaka mitano aweze kuandaa sasa program, na program ambayo ndiyo watakayoisimamia. Kwenye kampeni unapokwenda, ahadi zinakuwa ni nyingi. Kwenye ilani za uchaguzi unataka kuvutia wapiga kura. Ilani za uchaguzi kwa kawaida hauzifanyii hesabu gharama yake ya kuzitekeleza itakuwa kiasi gani. Sasa waweze kutengeneza sasa mpango ambao wanaamini huu tunaweza kuutekeleza katika kipindi hiki cha miaka mitano, na kila waziri aweze kusimamia mpango wa wizara yake. Lakini muhimu kabisa kwamba tunahitaji anapomaliza miaka yake mitano kwamba isitegemee sasa kwamba rais ni nani amekwenda mahala fulani kwenda bandarini, ama nani kaenda Muhimbili kakuta kwamba CT scan haifanyi kazi, kwa hiyo ikatafutiwa fedha ikatengenezwa, kwamba ile mifumo ya kiutawala na kuendesha shughuli za serikali iwe inafanya kazi, isitegemee nani yuko juu ama rais kaliona hilo ndio linashughulikiwa. Kujenga mifumo ni jambo muhimu muhimu muhimu. Na tatizo letu pia katika wanasiasa tunakuwa tuna wengi tunategemea hizo personalities, lakini pia jamii yetu pia wapiga kura wetu pia hawatazami swala zima la ujenzi wa mifumo. Na mtu ukiwa unazungumzia kwamba tuwe na bajeti zinazotekelezeka na hivi, wanakuona kama wewe haujui siasa. Siasa wanaziona ni zile personalities. Kwa hiyo hata wapiga kura nao hawadai kuwa tuwe na mifumo ya kutekeleza shughuli zetu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo rais aweze kujipangia, aweze kulitekeleza.
Profesa Mkumbo, tukiwa tunaelekea mwishoni sasa, hii nafasi yako wewe kuzungumza na wale mawaziri ambao wamepewa dhamana, lakini pia hata rais pia kumwambia neno ambao naamini sasa linaweza likasaidia kuipeleka Tanzania pale ambako maoni ya watu wamewasikia na kile ambacho wanatamani kuiona Tanzania. Wengine wamesema kwamba hawapendi kuona wale mawaziri tu wana tumbo kubwa, mtu wa kawaida wa chini hali yake ni dhaifu hali.
Mimi maoni yangu ni katika pande mbili tu, ya nimalizie kwa kusema kwamba Rais Magufuli na baraza lake la mawaziri lina kazi kubwa mbili. Kazi ya kwanza, wana kazi ya kushughulikia kero. Kero ambazo zinawakwaza wananchi katika kufanya shughuli zao za kila siku. Ndio hizo kama rushwa, ubovu wa huduma za jamii, miundombinu na mambo mengine. Kwa hiyo kuna upande wa kero ambazo kwa kweli ni muhimu akazishughulikia mapema iwezekanavyo ili kuwapa wananchi imani, nguvu za kuweza kutekeleza shughuli zao za kila siku. Lakini kuna kazi ya pili ambayo ndio kubwa zaidi. Ana kazi ya kudefine yeye anataka kuipeleka wapi hii nchi, kwa maana ya vision, kwa maana ya dira, kwa maana ya falsafa. Falsafa yake ya utawala ni nini? Tulikuwa na falsafa huko nyuma wakati wa Mwalimu Nyerere. Mwinyi alikuwa na falsafa yake, ndio hiyo ya kufungulia uchumi ambayo Profesa Ibrahim Lipumba alimshauri. Falsafa ambayo mimi Zige sikubaliana nazo. Mzee Mkapa alikuwa na falsafa yake, kutaka kuimarisha uchumi, kuimarisha uchumi, utumishi wa umma.
Kubana matumizi sio falsafa. Hiyo ni jukumu la kila siku. Yaani kuongeza mapato sio falsafa, ni jukumu la kila siku la serikali. Lakini sasa lazima ili baraza la mawaziri na rais mwenyewe wafike mahala wawe very clear ili nchi wanataka kuipeleka wapi. Na chama chake kilishachanganyikiwa. Sio, kilichanganyikiwa kitambo kidogo. Na mwaka jana rais, mwaka huu nadhani mwenyekiti wa CCM Kikwete akatangaza dunia nzima kwamba Chama cha Mapinduzi sasa kimeachana na rasmi na ideology ya ujamaa na kujitegemea. Alitangaza blue pill pale akimfukuza Profesa Tibaijuka wakati akizungumzia habari za escrow. Kwa hiyo ipo kwenye rekodi hiyo. Sasa wanataka kutengeneza nchi ya namna gani? Falsafa hasa ni nini? Hiyo ndio uongozi, kwa sababu hizi kero za kujenga barabara, ukinipa pesa, ukimpa pesa mtu yeyote na vitenda kazi atajenga barabara. Lakini kazi ngumu sana kama kiongozi kwa kweli, wanataka kuipeleka wapi? Na mimi na define so far kitu ambacho nimekiona kwa Magufuli kikubwa sana ambacho ni kizuri, naona ana nia ya dhati ya kushughulikia kero za Watanzania. Sijaona kwa upande wa pili katika ngazi ya kifalsafa hii nchi anataka iweje miaka 5, 10, 15 ijayo, hasa katika kipindi ambacho chama chake kimechanganyikiwa.
Profesa Lipumba, wewe ulishapata nafasi ya kuzungumza na rais, lakini pia hii ni fursa nyingine ya kumwambia neno pamoja na mawaziri ambao wamekula kiapo hii leo.
Na mimi nadhani kuna misingi ya kuweza kueleza nini dira yake, na alizungumza, hakuisisitiza vya kutosha, lakini alizungumza katika hotuba yake kwamba alipokuwa anasema kwamba tuna vision ya dira ya taifa ya kwamba tuwe na uchumi wa kati. Akasema yeye hataki tukawa na uchumi wa kati wa kitakwimu, lakini hali ya Watanzania ukiitazama unawakuta watu wako hoi. Kwa hiyo anaweza kuwa na dira akaitengeneza ya kwamba anahitaji tuwe na maendeleo ya wote, maendeleo ya Watanzania wote, tuwe na mshikamano na maendeleo ya Watanzania wote, pamoja na kwamba katika karne ya 21 tuna uchumi wa soko na tujenge misingi mizuri ya uchumi wa soko, lakini tujenge uchumi wa soko ambao haumwachi Mtanzania mwingine akawa maskini wa kutupwa. Kwa hiyo akaijengea hiyo na kwamba masuala ya utekelezaji sasa, haya masuala mengine tutakuwa tunatekeleza, lakini lengo letu ni kwamba tuweze kuwa na maendeleo ya Watanzania wote, Watanzania wote waweze kupata fursa za ajira, waweze kupata fursa za elimu iliyo bora, fursa za matibabu na huduma za afya, maji safi na salama, kwamba anawaunganisha Watanzania lakini tunatumia nyenzo tunazozitumia ndio hizi za kuweza kuhakikisha tuna bajeti inayotekelezeka, hatutumii fedha za umma vibaya, tunakusanya mapato ya kodi na tunawekeza vizuri katika kuleta huduma bora na uzalishaji ulio imara.
Profesa, kabla tujaondoka, hili ni swali ambalo linakuhusu wewe kama wewe sasa.
Ndiyo.
Tumejua wewe ni mwanasiasa mkongwe kwa muda mrefu, umehudumu ndani ya chama cha CUF na kuweza kukipa uwezo wa hali ya juu na hatimaye kuwa chama shindani hapa nchini, licha ya siku za hivi karibuni kuonekana kwamba Chadema imekuja na ina kipiku chama cha CUF. Wengi wamekuona kwamba sasa hivi baada ya kutangaza kujivua nafasi ya wenyekiti, ulisema kwamba unasalia kama mwanachama wa kawaida, lakini kuna watu wanatamani kujua sasa hatima yako kisiasa katika huu mwelekeo mpya ni ipi?
Mimi hatima yangu kisiasa ni mwanachama wa chama cha CUF, na chama chetu cha CUF, uzuri wa katiba ya chama cha CUF ni kwamba kinakupa jukumu kama mwanachama wa kawaida. Kama mwanachama wa kawaida una haki na jukumu la kuweza kukijenga chama chako na kuweza kuendeleza sera za chama chako. Na sisi katika chama chetu, katika huu mtafaruku uliotokea ndani ya Ukawa na kuweza kupoteza dira, sisi tuna mahala pazuri pa kuanzia. Msingi wa sera zetu ni haki sawa kwa wote. Mheshimiwa Magufuli anasema hapa ni kazi tu, sisi tunasema hapa ni haki tu.
Hapa kazi tu. Sawa.
Kwa hiyo unaweza kujikuta kwamba tuna mahala pazuri pa kuanzia pa kuweza kutazama namna kukosoa serikali, je, katika kutekeleza hizi sera.
Za hapa kazi tu. Je, tunalinda haki za kila mmoja wetu? Tunafuata utaratibu mzuri wa sheria? Kwa hiyo sisi tunaweza tukakijenga vizuri chama chetu na wenzetu. Kwa kweli wenzetu ndani ya Chadema wamepoteza dira. Wamepoteza dira kwa sababu itakuwa vigumu kuzungumzia swala la mapambano dhidi ya ufisadi. Mheshimiwa Magufuli ameonyesha nia ya dhati kabisa katika masuala haya. Kwa hiyo sisi tunaweza katika kusimamia sera ya msingi ya haki, na haki ina nyanja zote, haki za kiuchumi, haki za kisiasa, haki za kijamii, ina nyanja zote hizo. Bado tukawa na dira ya kuweza kumueleza Mtanzania kwamba chama hiki kinahitaji kumletea haki na kwamba haki hii inaweza ikakosekana chini ya uongozi wa Rais Magufuli.
Nakushukuru sana Profesa Ibrahim Lipumba.
Sasa
Naam, nilikuwa na Profesa Ibrahim Haruna Lipumba hapa studio, lakini huyu ni mmoja wa watu ambao wamebobea katika masuala ya kiuchumi, lakini wengi wanamtambua tangu alipoingia katika siasa za vyama vingi na hatimaye kuwa mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF. Lakini pia ulimsikia Profesa Mkumbo alimgusia kidogo wakati ule akiwa yeye ni mshauri wa rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi, ambapo alikuja na mapinduzi ya kwenye uchumi ambayo licha kwamba ilikuja kukosolewa kwa kiwango cha haja tu. Lakini pia tulikuwa na Profesa Kitila Mkumbo, yeye ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mchambuzi wa masuala ya siasa, lakini pia yeye ni mmoja wa watu ambao wamekuwa washauri ndani ya chama cha ACT Wazalendo. Mimi naitwa Nurdin Selemani, hatuna la ziada, tukuache tuna maoni na maelekezo ambao walikuwa wakieleza basi mawaziri wakiwa katika viwanja vya Ikulu hii leo punde tu baada ya kuapishwa, na tukutakie tu Hassan Mwinyi, halikadhalika pia Karume ambaye rais mstaafu pia wa Zanzibar, lakini hatujaona hiyo jitihada nyingine, labda hiyo nayo inawezekana ikawa ni sababu nyingine.
Ni kweli Wazanzibari wamekuwa wanakutana na viongozi, lakini jambo la msingi kama dokta alivyozungumza hapa liko wazi, na hapa kwa kweli inakuwa kwa kiasi fulani inakuwa ni aibu kwa upande wetu kama nchi. Uchaguzi umefanyika, na kwa bahati uchaguzi uliofanyika umefanyika wa rais wa Jamhuri ya Muungano na wa wabunge katika mazingira yale yale uliofanyika uchaguzi wa rais wa Zanzibar na wawakilishi. Kwa hiyo na matokeo yametoka, kura zimehesabiwa kwenye vituo, zimejumlishwa kwenye majimbo, na wasimamizi wapo na mawakala wa vyama wapo. Yote haya yanajulikana. Hivi sasa kukataa kuyatangaza matokeo ya Zanzibar ni katika hali ya kuweza kuonesha kuwa kwamba Chama cha Mapinduzi hakina nia thabiti ya kukubali demokrasia, kwamba chama kingine kikishinda tuweze kukubali matokeo hayo. Sasa Rais Magufuli kwa nguvu hizo za kisiasa alizonazo kuweza kuwapa imani Watanzania wote kwa ujumla, yeye ni mtu ambaye anaamini katika demokrasia, akiweza kutumia ofisi yake, kuweza kutumia ushawishi wake, lililo la haki likatendeka. Na yeye ana kauli yake anairudia mara kwa mara, msema kweli ni mpenzi wa Mungu.
Mpenzi wa Mungu.
Aitumie hiyo kauli kwamba mimi si mnafiki, msema kweli ni mpenzi wa Mungu, aitumie katika kuweza kuleta na usuluhisho ambalo litajenga misingi mizuri ya demokrasia, na hili ndio litazidi tena kumuimarisha yeye, kumuimarisha na hata wale Wazanzibari ambao wana utaifa wataona kwamba kumbe ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiyo ambayo imetuwezesha kutuletea amani ya kisiasa mahali ambapo sisi tulikuwa tumekwama katika siasa zetu. Ni nafasi, fursa muhimu sana, na tukiipoteza tukaingia katika mgogoro wa kisiasa, hizi ajenda nyingine za kujenga uchumi, za kujenga barabara zinaweza zikakwama kwa sababu ya hali mbaya ya kisiasa inayoweza kutoka Zanzibar. Na ikitokea Zanzibar, itakuwepo Dar es Salaam, itakuwepo Tanga. Tusifike huko na hatutaki kufika huko. Na hili aweze kuwa makini, atumie nguvu zake za kisiasa kuweza kutuletea suluhisho mwafaka.
Profesa Mkumbo, swala Zanzibar limekuwa likionekana ni swala tete, na mara nyingi sana limekuwa watu wakiliacha namna hivyo hivyo lilivyo, linafunikwa funikwa na kwenda. Lakini profesa anasema kwamba iwapo mambo hayatokaa vizuri Zanzibar, juhudi, harakati na mambo yote ambayo tumeona Dr. Magufuli ambayo ameanza nayo kwa nguvu hiyo yataparaganyika.
Yatakwama. Nadhani pia mimi kwa maoni yangu nadhani amefanya vizuri kukaa pembeni kidogo, kwa sababu yeye atakapoingia, akishaingia yeye, ukishaingia hamna namna kutoka, inabidi akiingia na uishe. Lakini tunafahamu kwamba kwenye Chama cha Mapinduzi na hata wa CUF Zanzibar walikuwa wamekubaliana kwamba jukumu ameachiwa viongozi wa staff wa Zanzibar na Mzee Mwinyi. Wanazungumza. Kwa hiyo kuna pande mbili, kuna tatu, kuna CUF, kuna CCM na kuna viongozi wa staff wanalishughulikia. Nadhani kwa busara zao tunaamini kwamba tutafika mahala pazuri. Na mimi nimekuwa nikiwa challenge wenzangu wa CUF ambao wamesema kwamba matokeo yatolewe, kwa sababu kuna hoja mbili tu hapa, matokeo yatolewe ambao na mimi napenda angetolewa kama yapo, ama uchaguzi urudiwe. Wasiwasi wangu ni kwamba sasa hivi hizo kura nani anazo, ziko wapi, zimetunzwaje, tunaaminije usalama wake? Kwa hiyo nadhani kwa upande wa CUF pia ni muhimu wawe open to the other worst option. Worst option ni kwamba tunakwenda tena kwenye uchaguzi. Mimi naamini kwamba wakifanya kazi vizuri, kama walishinda CUF hatujui kama walishinda watashinda tena. Kwa hiyo natoa challenge, natoa changamoto kwa upande wa Chama cha Wananchi CUF kwamba mimi na hoja yao ya msingi ambayo na mimi ni hoja yangu kwamba ule uchaguzi ulifanyika vizuri, ulisifiwa na kila mtu, na inawezekana hata matokeo yalishahesabiwa labda yapo au hayakukamilika. Sasa sijui nani kayatunza, yametunzwa wapi? Wasiwasi wangu wakitoka sasa, tukilazimisha matokeo yatoke, halafu wakatoka wakamtangaza Shein ndio mshindi, nakuaje hapo? Kwa hiyo mambo haya hizi, na hope kwenye discussion ambazo wanajadili yote yanajitokeza ili pande zote mbili ziwe open to the other option. Na lakini kama uchaguzi unarudiwa, nadhani kwamba ile tume ya uchaguzi ya Zanzibar itakuwa imepoteza sifa za kusimamia uchaguzi, na kuna haja ya kukubaliana chombo gani kisimamie ambacho kitaweza kuaminiwa hasa na pande zote ambazo zipo katika zinazoshiriki uchaguzi huu. Mimi naona hiyo ndio maoni yangu kuhusu kwa nini Rais Magufuli hajaingia, lakini at the end of the day yeye ndio amiri jeshi mkuu na jukumu la usalama na ulinzi wa nchi lipo mikononi mwake. Hana namna ya kulikwepa, lazima atafika mahali ataingia.
Kisha
Naam, kwa bahati hili liko wazi, maana mimi nimelifuatilia kwa karibu, kwa sababu uchaguzi kama huku uchaguzi unahesabiwa kwenye kura, kura zinahesabiwa kwenye kituo cha kupigia kura na matokeo yanatangazwa kwenye kituo.
kupigia kura
Kwa hiyo matokeo kwenye kila kituo yanajulikana na mawakala wanapewa nakala ya matokeo, yanaenda kujumlishwa kwenye jimbo. Kwenye jimbo pia mawakala wa vyama wanapewa matokeo ya kwenye jimbo. Kazi iliyobakia ilikuwa ni ya kukusanya, kuhakiki na kujumlisha kwenye tume. Tume ilihakiki na kutangaza katika kura za rais wa Zanzibar majimbo 31. Majimbo 9 wameshamaliza kuhakiki, ilibakia kutangaza, mwenyekiti akaingia mitini hakuonekana. Majimbo 14 ndiyo yaliyobakia kuhakiki. Kuhesabiwa yameshahesabiwa, wawakilishi wameshatangazwa na kupewa vyeti na wasimamizi wa uchaguzi.
Vyeti vya ushindi
Kwa hiyo wawakilishi wote wameshapewa vyeti, wanajulikana.
wameshajulikana.
Kwa hiyo hamna swala la kusema maboksi yako wapi na hivi, kwa sababu mambo yote yako wazi. Kwa hiyo swala lilobakia ambalo wala halichukui nusu siku kumaliza ilikuwa kukamilisha kuhakiki majimbo 14 na kujumlisha na kutangaza matokeo.
kwa hakika yale majimbo 14. Nani anaye haki ya majimbo 14?
Sasa ilikuwa na hakiki ni tume ya uchaguzi, na tume uzuri ni kwamba alienda kutangaza, ametangaza kinyume cha sheria, na alikuwa peke yake na alikuwa hajazungumza na wajumbe wengine. Bahati mbaya sana, makamu mwenyekiti alikamatwa na vyombo vya dola akapelekwa polisi, aliokuwa anaendelea na kazi ya kuhakiki. Kwa hiyo una tume, una makamu mwenyekiti, tume hiyo hiyo Na makamu mwenyekiti, na mwenyekiti wake anaweza akajiondoa, wakaweza kukamilisha kazi ya kuhakiki haya majimbo mengine 14 na kuweza kutangaza. Sasa inapokuja ukisema kwenda kwenye uchaguzi, mwenyekiti hawezi akaachishwa mpaka tume ya majaji iweze kuwafanyia uchunguzi. Kwa hiyo anaweza akajiuzulu, kaambia ajiuzulu. Lakini hawa wengine ambao wanasema hawana makosa wajiuzulu kwa sababu gani? Na huwezi kuwafukuza. Kwa hiyo una tatizo, na ukisema kwamba secretariat ndio imeharibu uchaguzi. Sasa secretariat pia haiwezi ikasimamia uchaguzi mpya, utabidi uunde secretariat mpya. Katiba ya Zanzibar inasema rais atakuwa rais kwa muda wa miaka 5. Lile swala la kusema mpaka rais mwingine aapishwe ili tu paweze kuwa na transition. Sasa hiyo ndio inatumika kwamba mtu alikuwa rais anaendelea kuwa rais.
Anaendelea.
Kwa hiyo hili linaweza likatatuliwa kwa urahisi ikiwa ile utashi wa kisiasa kwamba tuko katika mfumo wa vyama vingi, tunaingia kwamba tuheshimu matokeo ya uchaguzi. Lakini tukiona ule msimamo wa kwamba hatuwezi kubadilisha serikali kwa vikaratasi vya kura, basi hapo inakuwa kazi kubwa.
Haina maana.
Kwa hiyo rais anaweza akajijengea umaarufu akiweza hili akalisuluhisha. Na kweli kama alivyozungumza Profesa Mkumbo hapa kwamba kule kukaa kwake kimya kunaweza kutoa nafasi nzuri zaidi ya kuweza sasa akilingilia aweze kulifumbua hili na tuweze kupiga hatua, kwamba uchaguzi, kila mwaka uchaguzi una matatizo, kila mwaka uchaguzi una matatizo, tuweze kusonga. Na bahati pana serikali ya umoja wa kitaifa na kura za Wazanzibari wamegawa karibuni sawa, wawakilishi 27 CUF, 27 CCM.
Sasa
Kwa hiyo utakuwa na serikali ya umoja wa kitaifa yenye mawaziri sawa kutoka CUF na kutoka CCM, itakayobadilika tu nani atakayekuwa rais
Ni rais kwamba mmoja anakuwa makamu, mwingine anakuwa.
kwa mazonge haya ambayo yameshuhudiwa na mengine ambayo Profesa ametuelezea kwa kina, sababu amekuwa akiyajua haya ambayo yanaendelea huko Zanzibar. Kisheria, baada ya uchaguzi kufutwa ama
na mambo ambayo Rais Magufuli ameyapa kipaumbele, kwa mfano swala la elimu bure, na anaposema elimu bure anataka iwe elimu bure, sio elimu bure unasema, alafu kuna michango huku michango kule. Sasa yote haya yanahitaji kwamba Wizara ya Elimu na TAMISEMI iweze kupewa fedha za kutosha. Kuna swala zima la kuweza kuandaa bajeti upya kwamba wanapoenda katika bunge la Januari waende na marekebisho na hizi hatua walizozichukua za kuweza kuongeza mapato ya kuweza kukusanya kodi ziweze kutathminiwa na kuona kwamba tunaweza kuwa na fedha kiasi gani kusudi pawe na bajeti inayotekelezeka. Lakini muhimu katika swala zima la hii miaka 5 aweze kuandaa sasa program, na program ambayo ndiyo watakayoisimamia. Kwenye kampeni unapokwenda ahadi zinakuwa ni nyingi. Kwenye ilani za uchaguzi unataka kuvutia wapiga kura. Ilani za uchaguzi kwa kawaida hauzifanyii hesabu gharama yake ya kuzitekeleza itakuwa kiasi gani. Sasa waweze kutengeneza sasa mpango ambao wanaamini huu tunaweza kuutekeleza katika kipindi hiki cha miaka 5, na kila waziri aweze kusimamia mpango wa wizara yake. Lakini muhimu kabisa kwamba tunahitaji anapomaliza miaka yake 5 kwamba isitegemee sasa kwamba rais ni nani amekwenda mahala fulani, kwenda bandarini, ama nani kaenda Muhimbili kakuta kwamba CT scan haifanyi kazi, kwa hiyo ikatafutiwa fedha ikatengenezwa, kwamba ile mifumo ya kiutawala na kuendesha shughuli za serikali iwe inafanya kazi, isitegemee nani yuko juu ama rais kaliona hilo ndio linashughulikiwa. Kujenga mifumo ni jambo muhimu muhimu muhimu. Na tatizo letu pia katika wanasiasa tunakuwa tuna wengi tunategemea hizo personalities, lakini pia jamii yetu pia, wapiga kura wetu pia Hawatazami swala zima la ujenzi wa mifumo. Na mtu ukiwa unazungumzia kwamba tuwe na bajeti zinazotekelezeka na hivi, wanakuona kama wewe haujui siasa. Siasa wanaziona ni zile personalities. Kwa hiyo hata wapiga kura nao hawadai kuwa tuwe na mifumo ya kutekeleza shughuli zetu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo rais aweze kujipangia, aweze kulitekeleza.
Profesa Mkumbo, tukiwa tunaelekea mwishoni sasa, hii nafasi yako wewe kuzungumza na wale mawaziri ambao wamepewa dhamana, lakini pia hata rais pia kumwambia neno ambao naamini sasa linaweza likasaidia kuipeleka Tanzania pale ambako maoni ya watu wamewasikia na kile ambacho wanatamani kuiona Tanzania. Wengine wamesema kwamba hawapendi kuona wale mawaziri tu wana tumbo kubwa, mtu wa kawaida wa chini hali yake ni dhaifu hali.
Mimi maoni yangu ni katika pande mbili tu, ya nimalizie kwa kusema kwamba Rais Magufuli na baraza lake la mawaziri lina kazi kubwa mbili. Kazi ya kwanza, wana kazi ya kushughulikia kero. Kero ambazo zinawakwaza wananchi katika kufanya shughuli zao za kila siku. Ndio hizo kama rushwa, ubovu wa huduma za jamii, miundombinu na mambo mengine. Kwa hiyo kuna upande wa kero ambazo kwa kweli ni muhimu akazishughulikia mapema iwezekanavyo ili kuwapa wananchi imani, nguvu za kuweza kutekeleza shughuli zao za kila siku. Lakini kuna kazi ya pili ambayo ndio kubwa zaidi. Ana kazi ya kudefine yeye anataka kuipeleka wapi hii nchi, kwa maana ya vision, kwa maana ya dira, kwa maana ya falsafa. Falsafa yake ya utawala ni nini? Tulikuwa na falsafa huko nyuma wakati wa Mwalimu Nyerere. Mwinyi alikuwa na falsafa yake, ndio hiyo ya kufungulia uchumi ambayo Profesa Ibrahim Lipumba alimshauri. Falsafa ambayo mimi Zige sikubaliana nazo. Mzee Mkapa alikuwa na falsafa yake kutaka kuimarisha uchumi, kuimarisha uchumi, utumishi wa umma. Kubana matumizi sio falsafa. Hiyo ni jukumu la kila siku. Yaani kuongeza mapato sio falsafa, ni jukumu la kila siku la serikali. Lakini sasa lazima ili baraza la mawaziri na rais mwenyewe wafike mahala wawe very clear ili nchi wanataka kuipeleka wapi. Na chama chake kilishachanganyikiwa. Sio, kilichanganyikiwa kitambo kidogo. Na mwaka jana rais, mwaka huu nadhani mwenyekiti wa CCM Kikwete akatangaza dunia nzima kwamba Chama cha Mapinduzi sasa kimeachana na rasmi na ideology ya ujamaa na kujitegemea. Alitangaza Blue Pill pale akimfukuza Profesa Tibaijuka wakati akizungumzia habari za escrow. Kwa hiyo ipo kwenye rekodi hiyo. Sasa wanataka kutengeneza nchi ya namna gani? Falsafa hasa ni nini?
Ikitokea matatizo ndani ya uchaguzi ni baada ya siku 90 ama ndani ya siku 90 uchaguzi huo unapaswa kuitishwa. Kwa kipindi hiki ambacho kimesalia, yafaa Wazanzibari kurejea tena kwenye sanduku la kura?
Haya mambo hapa alipofika, kila kitu lazima kianze kisiasa kabla ya kisheria. Ndio maana haya mazungumzo inabidi yaendelee na yakamilike. Ukishaweka vizuri kisiasa, sheria inatekeleza tu nani ya kisiasa. Kwa mimi binafsi sio mtu wa kwanza, na inapotoka katika mgogoro kama huu, tuanze kwanza kisiasa, tuyasawazishe, alafu itakuja na nafikiri tuweke msisitizo kwamba viongozi wetu wawe na nia ya kweli ya kulimaliza hili, wala sio kulitatua, kulimaliza.
Naam.
Alijaingia kwenye ngazi ya mgogoro, na Wazanzibari wamekuwa wavumilivu sana. Na tuwaombe waendelee kuwa wavumilivu, wastahimilivu, ili na Maalim Seif ambaye kwa kweli amejitahidi sana kuonyesha uongozi katika hili jambo. Ametulia, amekuwa makini, amekuwa mtulivu sana yule mzee. Kwa hiyo nadhani likamilike kisiasa, alafu kisheria itakuwa rahisi tu, haitakuwa ngumu. Yeah.
Na tukiwa tumesalia na takriban kama dakika 10 kabla hatujaondoka hapa, tumeiangalia muundo wa serikali ikiwa na maana kwa baraza la mawaziri la rais mwenyewe. Tumeangalia kugusia hali ambavyo ilivyo visiwani Zanzibar, lakini sasa tutazame sasa tunakwenda katika mwelekeo upi, kwa sababu kila mmoja amekuwa akizungumza kulingana na utendaji tu wa rais na namna ambavyo pia waziri mkuu wake alivyokuja akaiga utendaji huo. Ndio utendaji mpya ambao Tanzania tutakuwa nao katika miaka hii mitano, ama itabakia ni kwamba jina linalotajwa ni moja au mawili, kwamba Dr. John Pombe Magufuli, Majaliwa Kassim Majaliwa?
Tuanze na
Itabadilika. Hiyo kama nilivyosema mwanzo, duniani kote presidential system, yani mifumo ya kirais ndio ilivyo. Rais anakuwa ni jina kubwa. Ukienda Marekani, Barack Obama ndio jina kubwa sasa hivi Marekani. Ndo mifumo ya system za urais zilivyo. Ukienda Uingereza, David Cameron jina kubwa, lakini sio kubwa sana, kwa sababu kule mfumo wao ni mfumo wa kibunge.
Malkia.
Lakini mifumo ya kiraisi kwa kweli rais ni jina kubwa. Ndio maana mtakuwa makini, mpatie all the time, hakikisha mnapata rais makini. Mkipata rais wa ovyo, mna hali mbaya kwa miaka yote atakapokuwa Marekani, kwa sababu ndio taswira yenu nyie. Kwa hiyo hii kinachotokea kwenye Magufuli hakishangazi. Lakini pili, yeye mwenyewe staili yake Magufuli hata kabla hajawa rais ndio ilivyokuwa. Alipokuwa Wizara ya Elimu, no, Wizara ya Ujenzi, sidhani kama ulikuwa unamsikia mtu mwingine. Alikuwa waziri, alikuwa yeye mwenyewe, alikuwa hata akienda bungeni akijibu maswali wa bunge hata hawana maswali ya kumuuliza, kama unakumbuka. Bajeti zake zilikuwa zinapita kirahisi sana kutokana na ile utendaji wake. Lakini sasa kwa kipindi hiki ambapo ilikuwa hamna baraza la mawaziri, ilibidi yeye aonekane. Lakini sasa hivi baada ya kuteuliwa baraza la mawaziri, hutamsikia akikimbia kimbia bandarini. Kutakuwa na waziri wake, yeye atakimbizana na waziri wake. Kwa hiyo sasa tutaanza kuwasikia mawaziri. Kama ni elimu, tutamsikia waziri wa elimu. Kwa hiyo sasa itaanza kupungua ile jina. Lakini nirudie tena, katika mifumo ya kiraisi ni vigumu sana kukwepa jina la rais. Na mwisho, nchi zetu za Afrika bado zinaendeshwa kwa kiasi kikubwa na watu na hatujatengeneza mifumo. Ndio maana Barack Obama katika hotuba yake moja Ghana alisema kwamba Afrika haihitaji watu strong, watu wakubwa.
Inahitaji mifumo.
Inahitaji taasisi imara. Sio watu imara, inahitaji taasisi imara. Sisi bahati mbaya watu bado wana nguvu sana. Hata sisi tunapofanya kazi katika taasisi huko, makamu mkuu wa chuo ana nguvu kweli kweli katika chuo kikuu, anaweza akafanya mambo mengi mpaka ukashangaa. Bado tupo katika kujenga taasisi. Kama alivyosema profesa, kazi kubwa alionayo Magufuli ambao alianza Mkapa na katikati kapotea ni kujenga taasisi. Kujenga taasisi. Taasisi ziwe na nguvu ili mfumo ufanye kazi. Kiasi kwamba usitegemee majina ya watu katika kuendesha nchi.
Profesa Lipumba, nawe unalitazamaje hilo kwamba tutaendelea kusalia na majina mawili ama sasa tutaona mawaziri wetu wanachangamka na kutenda ile kauli ya kusema na kutenda?
Naam. Kwanza inabidi serikali ijue ina tatizo la msingi la bajeti, kwamba bajeti iliyopitishwa 2015 2016 haitekelezeki. Kwa hiyo inahitaji akajijengea umaarufu na vile vile uhalali mkubwa sana upande wa Zanzibar, pamoja na uteuzi uliofanyika katika baraza la mawaziri, ikiwa atasaidia kutatua tatizo la kisiasa lililoko Zanzibar. Hilo akilikamilisha, hilo akilisaidia, kwa sababu uchaguzi umefanyika Zanzibar wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umefanyika wa wabunge, umefanyika wa wawakilishi, umefanyika wa rais wa Zanzibar, umefanyika wa madiwani wa Zanzibar. Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umekubalika, wa wabunge umekubalika, lakini wa rais wa Zanzibar, wa mawakilishi, wa madiwani wa Zanzibar unaonekana una utata.
Na baraza la wawakilishi, madiwani.
Sasa inakuwa inaleta sintofahamu. Na yeye amezungumzia kwamba uchaguzi umekwisha, tufanye kazi, lakini uchaguzi wa Zanzibar unaonekana bado haujaisha. Sasa yeye akitumia nafasi yake kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaweza kuwakutanisha ama akaweza kusaidia kupata ufumbuzi wa kisiasa Zanzibar, hilo linaweza kusaidia sana, hata hili ambalo linaweza kuonekana kwamba pana kasoro kasoro hapa likawa dogo ukilinganisha na hili, ikiwa kama anaweza akatumia nafasi yake kuweza kulitatua, halafu tukaweza kupata mifumo ya kudumu kuhusu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mfumo gani ambao unakubalika, iwe ndio legacy, pamoja na kushughulikia haya matatizo ya maendeleo ya uchumi na maendeleo ya jamii.
Profesa Mkumbo, mchango wako ni upi kwenye
Mimi niseme hivi, nitakuwa tu moja kwa moja, sitachenga hivi. Rais Magufuli akisaidia chama chake na isaidie nchi kukomesha ujanja ujanja wa CCM. Nadhani mnajua jana ujuzi Katika mtindo huo wa ujanja ujanja, sema wameleta wabunge kutoka Zanzibar kuja kupiga kura za madiwani Ilala. Si profesa kama unalijua hii? Wameleta pale Ilala wamezidiwa idadi ya madiwani na Ukawa.
Ndio.
Ukawa ndo wanaongoza, lakini wanataka kulazimisha kupata umea. Wakaenda kuimport wabunge wa viti maalum kutoka Zanzibar ili waje kupiga kura hapa. Hiyo ni ujanja ujanja tu wa kisiasa.
Naam.
Sio hata mgogoro kabisa.
Kwamba wanaishi Dar es Salaam.
Hata mgogoro wa Zanzibar ni ujanja ujanja wa kisiasa. Kila mara CCM ikizidiwa inafanya ujanja ujanja. Sasa picha ambayo anatupa Rais Magufuli ni kwamba yeye anataka kuwa tofauti, na sisi tunaamini kwamba anataka kuwa tofauti, na utofauti wenyewe anataka kuwa makini, anataka kuwa serious, kukomesha ujanja hizi anazoona. Watu wanakwepa rushwa, hawataki kulipa kodi, wanaendekeza ufisadi, wanaendekeza rushwa. Una msingi wake. Msingi wake ni shortcut katika maisha, ujanja ujanja katika siasa. Ni ujanja ujanja ambao umelelewa na Chama cha Mapinduzi. Lazima tukiri. Sasa akomeshe hii ujanja ujanja huyu, yani nchi ipo katika mfumo wa vyama vingi vya siasa, hatutarudi nyuma, hilo haliwezekani tena. Sasa ni kuliimarisha tu na kulifanya vizuri. Na Watanzania ukisikiza maoni haya, Watanzania wanataka mambo yao yawe solved. Akifanya kazi yake Magufuli hahitaji ujanja ujanja wote, atachaguliwa tena vibaya sana mwaka 2020. Hana sababu ya kufanya ujanja ujanja wote zaidi ya kuchapa kazi alichoahidi, afanye kazi yake, wananchi wapate maendeleo. Na ukisikiza Tabora mpaka Zanzibar tumeona maoni yao, wanataka nini? Sasa akomeshe ujanja ujanja huu. Chama cha Mapinduzi kikishindwa, kikubali kushindwa, hakuna namna, kwa sababu Zanzibar mgogoro uliopo, hamna mgogoro pale. Mgogoro uliopo ni kwamba kuna mtu ameshindwa, hataki kukubali kushindwa, hakuna zaidi ya pale, sio? Kwa hiyo tufike mahala tuwaamini wananchi wa Zanzibar kwamba wana akili, wanaweza wakaamua kuchagua kiongozi anayemtaka, ili atakayeshindwa akubali. Sio, we have to trust people, otherwise hakuna sababu ya demokrasia. Kwa mimi wito wangu kwa Rais Magufuli ni kwamba hata kabla hajawa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ana nguvu ya kutosha, atumie nguvu zake sasa hivi, atumie nguvu yake ya kupendwa kisiasa, kwa sababu sasa hivi anapendwa kisiasa. Aitumie hiyo nafasi kuyamaliza haya mambo. Kuna kipindi hizi nguvu zitaisha.
Naam.
Nguvu zitaisha. Sasa kipindi hiki akitumie, anaweza akasolve tatizo mgogoro wa Zanzibar haraka ukaisha, ili nchi isonge mbele. Asipofanya kutatua mgogoro wa Zanzibar, itamletea matatizo sana kwenye, atatumia muda mwingi kufikia Zanzibar na kutatua mgogoro wa Zanzibar badala kufanya kazi ya maendeleo. Mimi nadhani atusaidie.
Lakini tangu ameingia madarakani, ameapishwa kushika wadhifa wake, ni mara ngapi ameweza kulisemea hili la Zanzibar na hatua ambazo anaweza akachukua? Labda hiyo ni kitu kingine ambacho pia kimekuwa ni kama ombwe hivi. Kuna hiyo hali ya ukimya juu ya mambo ambayo yanaendelea Zanzibar, na tumekuwa tukisikia kwamba Dr. Shein anakutana na Maalim Seif na baadhi ya viongozi akiwemo rais mstaafu.